Term limits kwamba zibadilishwe, ziongezwe.
Yes.
Kuna wale walikuwa na propose kwamba ikuwe tu rais aende a block of 7 years, akishamaliza 7 years kama atakuwa ameperform akuwe re-elected again ama atolewe. Kuna wengine pia ni kitu kimezungumzwa sana. Do you think kwamba it's high time maybe we need to discuss about presidential term limits?
Wacha niseme hivi, eh?
Mhm.
Is a high time we discuss the whole concept of democracy in Africa.
Mhm.
Na kabla sijasema hivyo, sijaeleza huyu Cherargei pia anataka kuleta diversionary tactics ili tusahau kwamba watu wanaumia na gharama ya maisha.
Yes.
Tuanze kuzungumza maneno ya presidential term limit vile tunavyozungumza hapa, tukose kuwakumbusha Wakenya kwamba walipiga kura vibaya, wakachagua serikali ambayo haiwafikirii, wakachagua serikali ambayo haiwahusu, wakachagua serikali ambayo haisikii ugumu na wa bei ya maisha. Hii ni diversionary tactics. Lakini demokrasia katika bara la Afrika ni kama haifanyi kazi. Ukiangalia vile kunavyofanyika katika Afrika Magharibi,
Ndio.
zile nchi nyingi za Afrika Magharibi zimeuasi huu mfumo wa demokrasia. Maanake huu mfumo wa demokrasia hauleti yale mabadiliko wananchi wanayotaka, kwa sababu wananchi huwa hawachagui rais. Rais anachaguliwa na watu wengine ambao hawako nchini Kenya, hawako barani Afrika, wako huko nje. Kwa mfano, ukimwangalia vile William Ruto amekuwa darling wa the West, amekuwa darling of the Americans. Yes, ndiye anazungumzia sera za Amerika katika bara la Afrika. Yeye ndiye anazungumza maneno ya IMF katika bara la Afrika. Yeye ndiye amekuwa kiongozi ambaye anaongoza maneno ya Amerika katika bara la Afrika. Utajua ni nani alimweka hapo na ni kwa nini aliwekwa hapo. Kwa hivyo demokrasia haifanyi kazi, na hii maneno ya term limit tunaambiwa kwamba ati ni jinsi moja ya kuzingatia demokrasia na kuthibitisha kwamba demokrasia ipo. Tunajiuliza hivi, katika nchi ya Burkina Faso, katika nchi ya Niger, wale watu askari walikwenda wakapindua serikali ambayo ilikuwa imechaguliwa na mfumo wa demokrasia na watu wakaikubali hiyo serikali. Sasa Niger watu wamekubali kwamba hiyo ni serikali ya majeshi na wameikubali. Je, hiyo ni demokrasia? Kama serikali ambapo kama serikali imekuja into power through means of a coup and that coup has been embraced and appreciated by the people and celebrated by the people, is that not democracy?
Wow, maswali.